Naitwa Masudi Hassan Maftah, ni Mtanzania mfanyabiashara ambaye ninaishi Marekani, pia vilevile naishi Tanzania. Asante sana kwa swala hilo. Kwanza, kitu cha kwanza, unapompata mwekezaji katika nchi za huku kwetu Afrika, kwanza unamshukuru Mungu kwa sababu ni mojawapo ya fursa ambayo vile vile Watanzania watakuwa wameipata kwa kuweza kunufaika nayo. La pili ni kwamba maandamano hayajengi bali yanabomoa. Na kupinga uwekezaji kama wa DP World kwa maandamano ni jambo ambalo halina nguvu na ni jambo ambalo haliwezi kuwasaidia Watanzania kwa sababu bandari yetu ya Dar es Salaam ilikuwa bado ikingaliki nyuma kutokana na utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo viongozi wa nchi na hususan mama yetu, dada yetu, Rais Samia Suluhu Hassan amewaambia watu ambao wanafanya nao kazi, endeleeni na mazungumzo, tuone tutafikia wapi, na hatima yake inaonyesha kwamba pengine huko mbele ya safari tutakuwa na makubaliano ambayo ni mazuri, na licha ya watu kupinga ambao wako kwa ajili ya manufaa yao. Maandamano hayajengi na bali yanabomoa. Tumeona nchi nyingi sana, na Watanzania wasidanganyiki kwa kusimama barabarani kufanya maandamano au kupoteza muda wao kwa ajili ya maandamano, kwa sababu maandamano hayajengi. Tumeona Sudani palikuwepo maandamano wakati wa Omar Bashir, watu wamefanya maandamano, lakini ndio Sudani watu wanashindwa kulala. Kabla Omar Bashir alikuwaga Jafar El Nimeri, vile vile watu walisimama wakafanya maandamano na akaondoka, lakini tangu enzi hizo hadi siku ya leo Sudani watu wanashindwa kupata hata chai kwa sababu ya matatizo ya kukimbilia kufanya maandamano. Sio kwamba yanajenga bali yanabomoa na baadaye yanaleta uhasama mkubwa sana katika nchi. Maoni yangu ni kwamba Watanzania watafakari na wasome historia ya nchi za Kiafrika na hata nchi za Ulaya ambazo ziliweza kukumbwa na maandamano. Mwisho wake ilikuwa nini? Ukifikia hapo au ukijifunza jambo hilo kutokea katika nchi za Ulaya na baadhi ya nchi za Afrika kuhusiana na maandamano, basi utajua kwamba maandamano sio mazuri, na hivyo nawahusia Watanzania wasiwasikilize hao watu ambao wanataka kuwapotosha kwa ajili ya kufanya maandamano dhidi ya serikali. Inavyoonekana, kwa sababu ingelikuwa kwamba wabunge wa serikali na hususan wabunge wa Chama cha Mapinduzi, ingelikuwa kwamba jambo la mkataba wa DP World hawalihitaji au hawalitaki au wanaona kwamba halina maslahi mapana kwa raia wa Tanzania, nadhani lisingeweza kuzungumziwa toka enzi hizo hadi siku ya leo. Tayari ingekuwa limeshafika kwenye ukomo wake. Lakini kwa sababu watu wanaona kwamba kuna maslahi ndani yake ya nchi, maslahi mapana ya nchi kwa Watanzania, ndio maana hadi siku ya leo linazungumziwa. Na ninaamini kwamba hata wabunge na baadhi ya watu ambao wako kwenye ofisi za ngazi za juu serikalini pia vile vile wanaunga mkono jambo hili. Unajua, kama huzungumzi ukweli basi huwezi kupatia ufumbuzi swala lolote au jambo lolote ambalo linakabili taifa, na hususan hilo ambalo umezungumzia la udini. Udini unakuwepo na ulikuwepo na utaendelea kuwepo, kwa sababu kujua tu kwamba fulani na dini fulani na huyu ana dini fulani, tayari umeshajua kwamba huyu sio mtu wa dini yangu na huyu sio ni wa dini yangu. Lakini udini katika nchi, udini katika siasa, udini katika jamii, sehemu zote udini hupo. Sehemu zote udini upo, ingalau watu hawapendi kuzungumzia. Na hiyo kukosa kuzungumzia ndio inaleta tatizo, kwa sababu ukizungumzia jambo nadhani utafikia muafaka, lakini kama ulizungumzii unabakia nalo moyoni, basi ujue kwamba hilo haliwezi kuisha. Mambo ya udini yapo Tanzania, kwa sababu yasingekuwepo hatuwezi kuzungumza kwamba Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana upendeleo kwa Waislamu, Hatuwezi kuzungumzia kwamba Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, analeta Waarabu nchini kuja kuwekeza. Hii ni kwa sababu udini upo, ndio maana watu wanazungumzia hivyo. Ingekuwa kama udini haupo wasingezungumzia hivyo. Fikra gani ingeweza kuwapeleka Watanzania wafikirie kwamba Rais Samia Suluhu Hassan analeta mambo ya udini wakati hawana wenyewe fikra za udini? Ni wale ambao wanazungumzia hivyo ndio wanaita fikra za udini. Rais yuko pale kutoa amri au kuzungumza yale ambayo yanaendeleza taifa. Fanyeni hivi 1 2 3 kwa ajili ya taifa. Sasa huyo ambaye anazungumzia kwamba rais analeta udini au serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna udini ndani yake, is the worst person than the president herself. Kwa hiyo ni wenyewe ndio wana udini, sio rais. Kwa na udini ulikuwepo na utakuwepo na utaendelea kuwepo, ikiwa kama watu watakuwa na fikra potofu, ikiwa kama watu watakuwa bado usoni mwao mna mablanketi meusi, hawaoni mbali, hawaachi fikra ambazo zinaweza kuleta tafaruku baina ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo nadhani udini upo, udini upo. Siwezi kusema hakuna kwa sababu niko mbele ya kamera yako. Udini upo dunia nzima na utaendelea kuwepo. Ushauri wangu, ndio maana tuna mashehe, ndio maana kila dini ina pasta, katika dini kuna mashehe, dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo kuna mapasta. Ni wale ndio ambao ni madaktari bila sindano, ni wale ndio ambao lazima wafahamishe watu waumini wao kwamba hapana, hii njia ambayo tunataka kupita ya kutanguliza udini kabla ya taifa, ya kutanguliza udini kabla ya utu, sawa, ya kutanguliza udini kabla siku ya akhera. Tuachane nao fikra kama hizi, tuzungumzie habari za kuendeleza taifa. Lakini ya kwamba Tanzania au duniani hakuna udini, udini upo na sisi tunasafiri sana, tunakutana nao, lakini we are facing it, we are facing it. Inatufunza mambo mengi sana, tuanze kujifunza kuanzia hapo. Na vile vile kama wakizungumzia mambo ya udini, kwamba upande wa serikali kuna udini, tuangalie huyu ambaye anazungumza ni nani, na huku alikofanya mikutano yake ya kisiasa alikuwa na wakina nani. Sawa. Sasa yani mikutano mingi, ndio maana wakati mwingine mikutano ya hadhara ilikuwa inapigwa marufuku, kwa sababu unakuta watu wengine wanasema hapana, kwa nini wanatoa malalamiko, kwa nini wanaitwa watu fulani, sisi hatujaitwa. Hii inaweza ikaleta vurugu ndani ya nchi, kwa sababu watu watakuwa na hisia mbaya. La muhimu ni kwamba watu waangalie mbele. Hii mambo ya vyama vidogo vidogo, sijui Chadema ni chama kidogo sana ambacho hakiwezi kuitikisa serikali, hakiwezi kumtikisa rais, havina mantiki yoyote, havina dira, havina second option ya kusaidia taifa hili. Kwa hiyo ninawahusia tu tuache mambo ya udini, watu waendelee mbele. Udini upo, lakini we cannot focus on that. Lazima tu focus kwa vitu vya maendeleo. DP World, unaizungumzia DP World na nchi kubwa Tanzania ambayo ina milioni 60, pengine 63, milioni 63. Unazungumzia kitu kidogo sana kama DP World kwamba ina akili zaidi au ina maarifa zaidi kuliko ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. It doesn't make no sense. Sio kweli, ni uongo. Ni uongo, ni maneno ya kashfa, kwa sababu wanasema kutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo wanadhalilisha Watanzania na wabunge ambao wanatuwakilisha huko bungeni Dodoma, wanadhalilisha taifa nzima kusema kwamba DP World wana maarifa zaidi, wana akili zaidi kulikoni wabunge ambao tuko nao bungeni, kitu ambacho sio kweli. Wabunge wa Tanzania wamesoma, tuna madaktari, tuna maprofesa, tuna watu mbalimbali, watu wa dini zote wako mle ndani, wanafahamu kabisa vipi tunaweza kuendesha huyu mradi ambao tunataka kufanya na DP World, mapatano yatakuwa namna gani. Sasa kutukana, kusema kwamba hao watu wana maarifa zaidi, wana akili zaidi kulikoni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kweli na ni dharau, na wache kusema hivyo. Ukizungumza habari za Tundu Lissu, nimezungumza mara nyingi na Tundu Lissu kwa na debate wakati fulani kwa nani Serena Hotel pale kuhusikana na mambo ya uraia pacha.
Hafahamiki, haeleweki yule, wala sio mwanasiasa. Kwa hiyo hilo swala nitashindwa kukujibu kwa sababu siwezi kuzungumzia kauli ya Tundu Lissu ambayo mimi nafahamu kwamba sio mwanasiasa. We can skip that please. Na siwezi kuwataja majina wote, lakini nitazungumzia tu Mbowe na wanachama wake au na viongozi wake ndani ya Chadema. Inaeleweka vizuri kwamba wanasaidiwa na nchi za magharibi, na haikuanza jana, haikuanza juzi. Inaeleweka kwamba toka 2015, 2016 palikuwa mipango mingi sana ya kutaka kudhoofisha maendeleo na mikakati ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndio ajenda kubwa sana ya nchi za magharibi kutaka kuangusha dira ya maendeleo na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la kuzungumza ni kwamba huwezi kutoa demokrasia ambayo iko Marekani kule ukaiimport kuja hapa Tanzania ikafanya kazi kama inavyofanya kazi Marekani. Huwezi kuleta demokrasia ambayo inafanya kazi ambayo inatumiwa kule Ujerumani ukaileta hapa Tanzania ukafanya jitihada zako ifanye kazi kama itumiwe kama inavyotumika kule nani Ujerumani. It's impossible. It's impossible. Haiwezekani. Swala la demokrasia ni swala la wananchi wenyewe wanavyotaka serikali yao ifanye au iendeshwe, ndio wanayo maamuzi ya kufanya hivyo au ya kusema hivyo. Lakini kupita nyuma ya migongo ya watu kwa nchi za magharibi kusaidia vyama pinzani vya Tanzania dhidi ya serikali, dhidi ya Chama cha Mapinduzi cha CCM ni kosa mbaya sana, ni kukosa akili, ni kukosa fikra ambazo zinakwenda na wakati. Sasa kupata fedha kwa kina Mbowe kutumia helikopta ni majambo ambayo yanafahamika vizuri. Siwezi kuingia in details, lakini najua toka 2015, 16, 17 hiyo mikakati ilikuwepo, 18, tena mikubwa zaidi kuliko hiyo ambayo pengine ingine hatuwezi kudiscuss. Tanzania kuhost mkutano mkubwa kama huo zaidi ya marais 40 hapa nchini ni jambo kwanza la uaminifu, na sio uaminifu kwa Tanzania, ni uaminifu kwanza kwa rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba marais wenzako wanamwamini kama hiki kitu wanaweza kukifanya na kikaenda vizuri. Ndio sababu sasa tunapokutana na marais, rais anapokutana na marais wenzake anakuwa na mambo mengi ya kuzungumzia, na hususan mambo ya maendeleo na hususan mambo ya rasilimali watu. Bimaana rasilimali watu sasa hivi ni vijana, namna gani wanaweza kuwezesha vijana mbalimbali kwa kuweza kuvuka hapa walipo na kupata maisha yaliyokuwa bora zaidi. Ndio inakuwa sababu ya mikutano kama hiyo. Kwa hiyo nadhani tunao rasilimali kubwa, japokuwa wawili watatu wanne wanataka kuivuruga, lakini nadhani rais wetu yupo vizuri na ataendelea kutuongoza katika njia ambayo ni sahihi. Marais wenyewe mengi wamezungumza, lakini sisi wengine tumesoma kwenye magazeti. Hapakuwa majambo mabaya kweli kwa upande wa nchi yetu, ilikuwa ni mambo mazuri, na tunategemea pengine yale ambayo yalizungumzwa huko yanaweza kuanzishwa mara moja ili tuweze kupata manufaa.